Mambo ni vipi mwanafamilia wangu, ni time nyingine poa tunakutana hapa kwenye chaneli yetu ya DataKick Media kuweza kubadilishana na kujuzana machache kati ya mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia mezani kwetu. E bwana, muda huu ninavyozungumza na wewe, klabu ya Simba wameweza kutoa taarifa yao kwenda kwa umma kuhusiana na matukio kadha wa kadha yaliyoweza kutokea kwenye mchezo kati ya klabu ya Simba dhidi ya timu ya Esperance de Tunis, mchezo uliofanyika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na mchezo huo kutamatika kwa klabu ya Simba kupata sare ya kufungana mabao 2-2. Sasa hapa ishu sio tu taarifa ambayo klabu ya Simba wameweza kuitoa kwenda kwa umma, ila ishu iliyoko hapa ni kitu ambacho kipo kwenye hiyo taarifa ambayo klabu ya Simba wameweza kuitoa kwenda kwa umma. Bwana, ni kitu binafsi naweza kusema sio kitu kizuri wala sio kitu kibaya, lakini taarifa hii nitakusogezea moja kwa moja ili naye mwanamchezo wangu uweze kufahamu ni kitu gani hiko ambacho klabu ya Simba wameweza kutangaza kwenda kwa umma kuhusiana na kile kilichoweza kutokea siku ya jana. Lakini kabla sijakusogezea undani wa hii taarifa, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi, mwana michezo wangu. Kama wewe hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa DataKick Media, halafu bado haujasubscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa DataKick Media. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na hizo taarifa mpya za kimichezo, jambo ni jepesi kabisa mwana michezo wangu. Hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, hakikisha unakwenda kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi huwa tunakusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa DataKick Media. Hautakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya ile ya kimichezo, bali utapokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba sisi tumekushaweza kukusogezea taarifa mpya ya kimichezo, na jukumu lako mama linabaki kuwa ni jepesi kabisa, mwana michezo wangu, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa DataKick Media. Kama wewe umekushaweza kusubscribe, basi twende kazi tukaangalie kuhusiana na taarifa ambayo klabu ya Simba wameweza kuitoa kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii. Kama ninavyofahamu, siku ya jana kulikuwa kuna mchezo wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kundi D, mchezo ambao uliweza kuzikutanisha timu mbili, timu ya Simba Sports Club wakicheza dhidi ya timu ya Esperance de Tunis kutokea pale nchini Tunisia, ambapo miamba hao wawili wamekutana kwenye msimu huu hapa, ikiwa hii ni kwa mara ya pili mara baada ya mara ya kwanza kukutana pale nchini Tunisia mnyama alipokuwepo ugenini, na kwa bahati mbaya aliweza kupoteza mchezo kwa chuma 1-0. Na mchezo uliofanyika siku ya jana kwenye dimba la Benjamin Mkapa ulikuwa ni mchezo wa marudiano ambao nao uliweza kumalizika kwa Simba kuambulia alama moja, na mchezo ndani ya dakika 90 ilipatikana sare ya kufungana bao 2-2. Hayakuwa matokeo mazuri kwa upande wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba wao walikuwa wanahitaji angalau waweze kupata ushindi ili kuendelea kupambana kuhakikisha wanaweza kupita kwenda kwenye hatua ya robo finali. Matokeo ya kupata sare na kuondoka na alama moja na kudondosha alama mbili zimewafanya klabu ya Simba kwa msimu huu hapa 2025 2026 waweze kuishia kwenye hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, wakati viongozi mbalimbali wa timu ya Simba Sports Club wakiwa wanatoka uwanjani kuelekea kwenye vyombo vyao vya usafiri ili waweze kujirudisha majumbani, wengine kuelekea kwenye majukumu yao mengine. Kulikuwa kuna tukio lilikuwa linaendelea nje ya uwanja pale, wakati mwenyekiti wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia bwana Murtaza Mangungu, akiwa anatoka zake uwanjani kuelekea kwenye chombo chake cha usafiri ili aweze kujirejesha nyumbani na kuendelea na majukumu mengine. Kundi la mashabiki mbalimbali wa klabu hiyo ya Simba walionekana wakimvamia mwenyekiti huyo wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na kutaka kumfanyia vurugu, jambo ambalo binafsi naweza kusema sio jambo la kiungwana kabisa, kwa maana kwamba sio tu mashabiki pekee ndio waliweza kuumia kulingana na matokeo ya klabu ya Simba waliweza kutokea pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia hata viongozi ukimjumuisha mwenyekiti Murtaza Mangungu, na yeye pia matokeo yale yameweza kumuumiza. Kuhitaji Simba iweze kuishia kwenye hatua ya makundi ya michuano ya Klabu bingwa barani Afrika, bali alikuwa anaamini, alikuwa anahitaji timu iweze kufika malengo makubwa zaidi tofauti na yale ambayo mara zote klabu ya Simba walikuwa wanayapata kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea pale siku ya jana kwa kundi la mashabiki kumvamia Murtaza Mangungu, wengine wakihitaji kama kumpiga, wengine wakiongea kauli mbalimbali, wengine wakisema aweze kuachia ngazi na kung'atuka madarakani. Binafsi naweza kusema huo sio mpira wa miguu. Mpira wa miguu unahitaji kuwa na heshima na nidhamu ya hali ya juu, hususani kwa viongozi ambao wanaendesha klabu kiujumla. Kwa kile ambacho kiliweza kutokea, mimi mwenyewe naungana na uongozi wa klabu ya Simba kukemea vikali kile kitu ama masuala kama yale kwenye masuala mazima ya mpira wa miguu. Sasa kulingana na kile ambacho kiliweza kutokea pale kwenye vurugu ambazo zikimhusisha Murtaza Mangungu pamoja na kundi la baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, mara moja uongozi wa klabu ya Simba waliweza kutoa taarifa yao kwenda kwa umma kuhusiana na kile ambacho kiliweza kumkuta ama kumtokea mwenyekiti wao wa klabu hiyo ya Simba. Hapa namzungumzia Bwana Murtaza Mangungu. Kupitia taarifa ambayo klabu ya Simba waliweza kuitoa kwenye vyombo vyao mbalimbali ama kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii, taarifa yao ambayo klabu ya Simba ameitoa kwenda kwa umma inasema ya kwamba bodi ya wakurugenzi ya Simba imesikitishwa na vitendo vya baadhi ya watu kumvamia na kumfanyia fujo mwenyekiti wa klabu na makamu mwenyekiti wa bodi Murtaza Mangungu baada ya mchezo wetu dhidi ya Esperance de Tunis kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vitendo hivyo sivyo vya kiungwana, vikubaliki, havitafumbiwa macho. Uongozi wa klabu unatoa pole kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu kwa kadhia hiyo. Aidha, uongozi wa klabu umeliandikia jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria kwa wote waliohusika katika vurugu hizo au kula njama ili kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Bodi inasisitiza kuwa haitobariki wala kuvumilia mtu yoyote atakayeharibu taswira ya klabu kwa namna yoyote ile. Imetolewa na Cletus Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba, Februari 1 mwaka 2026. Hiyo ni taarifa ambayo klabu ya Simba aliweza kuitoa mara baada ya mwenyekiti wa klabu hiyo ya Simba Murtaza Mangungu kuweza kufanyiwa vitendo visivyo wa kiungwana kwa baadhi ya mashabiki ambao walionekana wakivalia jezi za klabu ya Simba. Sasa ukiachana hiyo taarifa ambayo uongozi wa klabu ya Simba wameweza kuitoa, lakini pia kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, hapa namzungumzia Bwana Ahmed Ali, naye pia kupitia mtandao wake wa kijamii pale Instagram ameweza kutoa chapisho linalosomeka ya kwamba mashabiki wenzangu wa Simba, najua tunahisi hasira kufuatia mwenendo wetu katika michuano ya Afrika msimu huu, lakini hasira zetu zisitufanye tuvunje misingi yetu, utu wetu na heshima kwa viongozi wetu na kwa kila mmoja wetu. Hatuna budi kukubali kuwa msimu huu haukuwa mzuri kwetu, na hili hutokea kwa kila timu duniani. Tusijionee sisi wakosefu sana. Tunaendelea kushirikiana, kuungana mkono timu yetu, kuiunga mkono timu yetu na kuendelea kutafuta mafanikio msimu ujao. Hiyo ni taarifa ambayo afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ali aliweza kuichapisha kupitia mtandao wake wa kijamii pale Instagram, akihitaji mashabiki wa klabu ya Simba waendelee kuwa watulivu, kwa maana matokeo yaliyoweza kutokea kiujumla sio mazuri ndani ya msimu huu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini tusubiri kuendelea timu ikiwa inaendelea kufanya maboresho kwa msimu ujao, huenda ikaja kufanya makubwa tofauti na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa msimu huu hapa. Mimi nilikuwa nakusogezea hayo mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Sasa kama wewe una chochote kitu, maoni yako ama mtazamo wako, huu ndio muda wako sahihi. Njoo tuandikie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kutufollow.